Basi somo letu kuu ni sadaka ya pekee, na kwa sababu ya muda sitorudia kama ibada ya kwanza kila kitu cha nyuma. Naamini watu wa ibada ya tatu wengi ni wale wale. Basi moja kwa moja tutaenda kwenye sehemu ya leo ili tuweze kumaliza pamoja. Tulizungumza wiki iliyopita sadaka ya pekee iliyotolewa na Mungu, ndio nitakamalizia leo kwa sadaka hiyo ya pekee ambayo Mungu mwenyewe aliitoa. Sadaka ya pekee tulianzia mbali sana, sina muda utoshi kurudia, lakini tutajifunza matokeo ya sadaka ya pekee ya Mungu. Leo tutaangalia matokeo ya sadaka ya pekee ya Mungu. Maana yake tunaangalia sadaka ile ya Yesu Kristo kutolewa ulimwenguni kama mwana wa pekee, na hata sehemu nyingine Mungu anamthibitisha pale alipobatizwa, anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo alikuwa ni mwana wa pekee, alimtoa kama sadaka ili kuukomboa ulimwengu. Akafa kifo cha aibu msalabani, akateseka. Tulijifunza wiki iliyopita, alikunywa sifongo, alipitia mateso, alidharauliwa, kila namna mbaya Yesu alifanyiwa. Tungeanza kuchambua somo hilo, nalo ni miezi miwili. Kila alichofanyiwa Yesu, kila kimoja kina matokeo yake, kina jambo lake linalomaanisha katika maisha yetu siku ya leo. Lakini leo tutaangalia mambo machache tu ya matokeo ya sadaka pekee. Kwa nini? Kwa sababu sadaka yoyote katika ulimwengu wa roho ina matokeo ya kudumu. Sadaka yoyote katika ulimwengu wa roho ina matokeo ya kudumu yatakayokaa muda mrefu. Ndio kwa lugha nyingine tunasema sadaka huwa inanena. Sawa jamani, eh? Sadaka huwa inazungumza, na inazungumza vizazi na vizazi, inazungumza mwaka baada ya mwaka, inazungumza mwezi baada ya mwezi. Mara nyingine tunasahau kwamba tulitoa, tunatoa na tena tunapoendelea kutoa kuna kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa sadaka ya pekee ambayo Yesu Kristo aliyetolewa kwa ajili yetu, kuna mambo ambayo yametokea kizazi na vizazi na vizazi mpaka atakaporudi mara ya pili. Na nilisema sadaka ya pekee ya Mungu ndiyo ya kubwa kuliko sadaka zote. Katika ulimwengu wa roho, unapotoa damu umemaliza, hakuna mbadala baada ya damu. Sadaka ya damu ni ya mwisho. Sadaka nyingine zote zinaweza zikaanza zikaja, lakini Mungu alitoa sadaka iliyo kuu kuliko zote, nayo ni damu yake Yesu Kristo, mwana wake wa pekee anayempenda. Naye pasipo mashaka alikubali kusulubiwa pale msalabani. Alitemewa mate, alisulubiwa kwa aibu sana na mateso mazito. Kumbuka Yesu alikuwa Mungu kwa 100%, lakini alikuwa mwanadamu kwa 100%. Kwa hiyo mateso ya kimwili aliyapata. Ndio maana pale alipokuwa Getsemane akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako, ikiwa inawezekana kikombe kiniepuke, lakini sio kama mimi nitakavyo, bali wewe utakavyo. Kwa nini? Kwa sababu tayari katika mwili wake, kama mwili wa kibinadamu ulikuwa na mateso na kuumia. Gharama, sikiza nikwambie ndugu yangu, sadaka, semeni ehe, semeni ehe. Sadaka inavyouma sana, ndiyo matokeo yake ni makubwa sana. Yesu aliumia, akateseka, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kama nitakavyo mimi. Sasa ile sio kama nitakavyo mimi, uungu umerudi pale, lakini mwilini ikiwezekana iniepuke. Twende sehemu ya pili, anasema Eloi, Eloi sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Aliona kama ameachwa, kama ulivyo wewe, umetoa sadaka ya pekee, mbona mambo bado ni magumu? Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Nasema Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja nawe kupigania. Kwa kama mwanadamu ili mgharimu, nikwambie sadaka huwa inagharimu sana. Na jinsi inavyogharimu sana ndivyo matokeo yake ni makubwa sana. Ikigharimu kidogo, matokeo yake nayo ni madogo. Kuna wengine inawagharimu miaka. Nataka nikutie moyo, maana namaliza somo. Nataka nikutie moyo. Inaweza kugharimu usione matunda mwezi Juni, usione matunda mwezi Julai. Wewe vumilia tu kama Yesu pale msalabani. Eloi, Eloi lama sabakitani. Wakamdhihaki, tumuone sasa anamuita Elia. Tuone kama Elia atashuka hapa. Si anasema yeye mfalme wa Wayahudi? Huyo mfalme wa Wayahudi tunamtundika uchi hadharani, tunampiga na tunamchoma, tumuone. Lakini kwa wakati ulipofika akasema imekwisha sasa. Imekwisha pale msalabani. Ndiyo maana leo tunatamba kwa sababu ya uvumilivu wa sadaka ile.
Ile sadaka ilikuwa ni nzito tangu inaanza kutolewa, tangu mchakato unaanza. Petro ni mmoja wapo, akasema haiwezekani Bwana, hilo jambo haliwezekani, sisi tutapambana. Akamwambia wewe rudi nyuma shetani, maana uwazi yaliyo ya Mungu. Tunakumbuka nilisema sadaka pekee usije ukaongea na mtu. Tunakumbuka Yesu alipozungumza na Petro, Petro akaona hii sadaka ngumu, haiwezekani kutolewa Bwana, haiwezekani, haiwezekani. Akamwambia wewe uyawazi yaliyo ya Mungu na wazi ya shetani, rudi nyuma shetani. Shetani pale sio Petro, ni mawazo yaliyoingia kwa Petro. Sadaka huwa inauma. Sema na amina. Nasema sadaka inauma. Sadaka inagharimu. Tena inagharimu sana. Na inatupeleka njia panda, tutoe au tusitoe. Semeni amina hata kama inakera. Inatugharimu sana. Tunamuona Mungu mwenyewe anapotoa sadaka pekee imemgharimu sana. Lakini leo tunaona matunda makubwa katika maisha yetu. Leo tunatamba. Sasa twende kwenye matokeo hayo. Leo nitafanya maombezi kabisa. Twende kwenye matokeo hayo. La kwanza, andika, iliondoa dhambi, kuondoa dhambi. Kuondoa dhambi. Ninairudia tena kwa sababu Roho Mtakatifu amenisisitiza tena jambo fulani nilifafanue kwenye hili eneo. Sadaka ya pekee iliyotolewa ya Yesu Kristo iliondoa dhambi. Iliondoa dhambi. Iliondoa dhambi. Yohana alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Aichukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Unajua kwa nini alimuita mwana kondoo? Ilikuwa kwenye Agano la Kale, wakati wa sheria, wakati wa Torati, mtu akifanya dhambi ilimgharimu kumwaga damu ya mwana kondoo, na ile damu ilisaidia kufunika, ilisaidia kufunika kwa mwaka mmoja tu. Ilifunika ile dhambi kwa mwaka huu. Baada ya mwaka inakuwa up to date. Sema up to date. Kwenye kompyuta, kwenye simu nayo imo, unaambiwa WhatsApp up to date. Si ndio unaambiwa hivyo? Hata kama hujui unaita wanao. We ndo nini hapa? Wanasema kula up to date, yani maana yake unarudisha tena. Ndio hiyo sasa ninayozungumzia. Baada ya mwaka inarudi tena, lazima tena umwage damu kufunika. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sadaka ya pekee ya Yesu Kristo. Yeye hakuifunika, ameibeba dhambi yote. Alipokuwa pale msalabani alibeba kutoa mimba kwa wanadamu, alibeba ulevi, alibeba ulawiti, alibeba uzinzi, alibeba ujambazi. Ndio maana maumivu yake yalikuwa mazito. Akaubeba dhambi ya ulimwengu. Yeye si kwamba anaifunika, anaiondoa kabisa kwa mwanadamu. Anaifuta kabisa, hakuna kumbukumbu. Usije ukasema unajua kuna mambo hayatokei leo kwenye maisha yangu kwa sababu kuna dhambi niliifanya kabla sijaokoka. Nikwambie wewe hujajua Biblia. Yesu aliondoa, aliibeba pale msalabani, akabeba. Nimekwambia kifo cha aibu kama kile kilikuwa ni kifo cha fedhea, mtu aliyefanya dhambi ya fedhea kwenye jamii. Kwa hiyo kama ulifanya chochote cha fedhea kwenye jamii kabla hujaokoka, kumbukumbu inabaki kwako, lakini kwako haipo na wala Mungu hakumbuki. Mungu atakujibu tu siku moja. Haitokani na dhambi uliyoifanya miaka ya nyuma, katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hakufunika, kondoo alikuwa anafunika tu. Baada ya mwaka kuhani anaruhusu tena, watu wanamwaga damu, wanafunika dhambi. Kwa hiyo mwaka ukiisha wanafunika. Yesu alichukua ile dhambi. Yeye kama mwana kondoo. Kwa nini mwana kondoo mdogo anakuwa hajaanza kupiga piga vichwa makondoo mengine, hajaanza kukosea kosea? Kwa hiyo huyu Yesu Kristo ni mwana kondoo ambaye hakufanya dhambi yoyote katika ulimwengu. Yeye ndiye aliyestahili kutolewa sadaka, maana kuzaliwa kwake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna damu ya mwanadamu, ni Mungu ndiye aliyehusika kuzaliwa kwa Yesu hata kimwili. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alitoa damu yake, akaitoa ili kuliondoa dhambi kabisa. Wewe nikwambie kitu, wewe uhesabiwe haki au mtakatifu kwa sababu ya matendo yako. Naomba nirudie tena, wewe uhesabiwi mwenye haki kwa sababu ya matendo yako mazuri. Unatembea umefunga mikono namna hii, unatembea ukiangalia nzi usiwakanyaga. Unahesabiwa haki kwa njia ya imani. Unasikia? Unapokea haki kwa njia ya imani, kwa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata kama ulikuwa jambazi sugu, umeua watu 1000, kwa kumwamini Yesu tu mara moja unahesabiwa kuwa mwenye haki. Hata wale mliotubu leo hapa asubuhi, haijalishi ulifanya dhambi gani, kwa Kumpokea Yesu, kumkaribisha maishani kwako, unahesabiwa mwenye haki. Kwa nini? Dhambi zote alizichukua pale msalabani, alienda nazo pale msalabani, akakubali kutundikwa na aibu ya ile dhambi aliibeba. Kilicho kizuri ni hiki: uliyefanya dhambi nyuma kabla hujaokoka, hata baada ya kuokoka, ile aibu Bwana Yesu anaifuta pia. Sio dhambi tu, hata ile aibu haitokuwepo tena. Mungu anakurejeshea heshima katika jina la Yesu. Cha maana ni wewe kukubali ndani ya moyo wako ya kwamba nimesamehewa na lile kumbukumbu halipo tena. Yesu alibeba pale msalabani. Hatuhesabiwi haki kwa sababu ya matendo. Nitoa mfano huu. Ni kama vile, unajua tunapopokea wokovu ni kama vile Vodacom, ni kama Airtel, ni kama Halotel, ni kama Tigo, ni kama Zantel. Kuna mtandao nimebakiza? Nisije nikapendelea mtandao hapa. Nadhani nimemaliza yote. Na mwingine leo TTCL. Wakitangaza ofa ya simu, sawa jamani? Wakitangaza jamani, tunatangaza Tanzania nzima, kila aliyopo Tanzania, kwa Watanzania wote na watu wote ambao sio Watanzania wanaishi kihalali. Wanapotangaza ofa ya kwamba kuna simu zinatolewa kwa bei nafuu, katupe simu yako ya zamani iliyo ambayo TCRA walioizima, kachukua nyingine. Maana yake kazi yako wewe sio tena kwenda kuomba kupambana na manager, ni kwenda mahali pale kufuata kanuni, unachukua simu yako, unaweka line, unaanza kutwanga hewani katika jina la Yesu. Kwa hiyo na wokovu tayari Yesu aliubeba mpaka dhambi. Kwa taarifa yako sema ehe. Mpaka dhambi, sema ehe. Mpaka dhambi za mwaka 2020 Yesu alizibeba pale msalabani. Hata zile ambazo hazijafanyika bado Yesu alizichukua in advance, sema in advance. Hivyo hivyo kwa Kiingereza. Sisi tunamalizia leo. Sema in advance. Kwanza advance ni neno la kawaida limezoeleka bwana. Natoa advance, si ndio? Unanunua kiwanja natoa advance. Yaani unatoa kabla. Kwa hiyo Yesu alibeba pale msalabani kabla ya mwanadamu hajafanya dhambi, yeye alishaweka ofa. Hiyo ndio tunaita neema. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo inaita nini? Neema. Kwa hiyo kila anayemwamini Yesu, hata kama ukutubu mchana wa leo, unayo nafasi ya kupokea kuwa mwenye haki. Jambazi anabadilishwa kuwa mwenye haki. Kwa nini? Yesu alilipa pale msalabani. Ile hatia yote aliitoa pale msalabani kwa kila mwanadamu. Kwa hiyo usifikiri kwamba unahesabiwa haki kwa sababu ya matendo yako. Unahesabiwa haki kwa sababu wewe ni mtu mzuri sana. Hapana. Ingekuwa ni hivyo, neema haina kazi. Yesu alifanya kila kitu kwa niaba yetu. Twende dondoo ya pili. Matokeo tunayoona mengine ya pili baada ya sadaka hii ya pekee ya Mungu iliyotolewa pale msalabani. Jambo la pili, amerejesha kila kitu chini ya mamlaka ya kanisa. Amerejesha. Oh, samani, nimeruka point, nimeruka samani. Tumebadilishwa tabia. Tumebadilishwa tabia za kifo. Samani, point ya pili ni tumebadilishwa tabia za kifo. Tumebadilishwa tabia za kifo. Hivyo hivyo ndio point hiyo. Tumebadilishwa tabia ya kifo. Zipo tabia za kifo tuliziishi kabla tujaokoka. Hebu tuende sasa katika mitume ambao walizungumza sana mambo ya ulimwengu wa roho. Walizungumza sana kwa habari ya msalaba, damu ya Yesu na kifo cha Yesu. Mtume Paulo amezungumza sana kwa kina. Na tutaangalia maandiko kadhaa ambayo yanasupport, yanazungumzia jambo hili. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, uone jambo la kushangaza pale. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Waefeso sura ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko yanasema, naona mnaendelea kufungua. Fungua. Nataka tujifunze mambo ya muhimu sana ambayo yumkini ulikuwa uyafahamu, na kutokuelewa tatizo nalo ni shida nalo. Lakini unapoelewa ndio ukombozi wenyewe, ndio kufunguliwa kwenyewe. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5, naamini 80% mmepata. Naomba nisome. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu, Na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tuliyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Yaani tumeokolewa kwa neema. Mstari ambao nataka tuangalie vizuri pale nikufafanulie ni mstari ule wa pili, ambazo tulienenda, mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Naona hapo kuna koma, eh? Kawaida ya nini? Ya ulimwengu huu. Ulimwengu huu una kawaida gani? Tuendelee pale sentensi inayofuata. Anasema na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho, ile roho ni herufi ndogo, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Nikufafanulie jambo. Ukiwa hujaokoka, hauwezi ukawa unasema niko nusu kwa shetani, nusu kwa Mungu. Ni lazima either uwe kwa Mungu au uwe kwa nani? Kwa shetani. Anasema hivi, kinachozungumzwa pale ni kwamba katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho ambayo sisi hatuuoni kwa damu na nyama, labda uombe sana na Mungu alidhie kukuonyesha, ni kwamba kila mkoa, kila kabila, kila nchi, kila wilaya, kila ukoo, kila familia, kila kabila kuna mkuu anayetawala na kuamua maisha ya watu waishije chini yake. Unajua ukidunga sindano nzito inabidi uweke pause, uwe na huruma kidogo. Narudia tena. Katika ulimwengu wa roho, kwenye kila kabila, kwenye kila mkoa, kwenye kila eneo, kuna mkuu wa anga anayetawala tabia za watu ziweje na maisha yao yaweje. Wao ndo wanaamua. Ndio maana changamoto na dhambi zinazofanyika Tanga ni tofauti na Mwanza. Usije ukaniambia ni utamaduni. Hapana. Katika ulimwengu wa roho yupo pepo anaamua watu hawa waishije. Ndicho Mtume Paulo anachosema. Anasema hapo kwanza mlienenda kawaida ya ulimwengu huu. Alafu anaweka koma kidogo. Alafu anaendelea kwa kumfuata yule muweza wa anga katika ulimwengu wa roho. Ile roho ni herufi ndogo, sio Roho Mtakatifu. Maana yake zipo roho ambazo zina ufalme kutawala kabila fulani liishije, watu wa Morogoro waishije, watu wa wilaya ya Kilombero waishije, ukoo huu uishije, inaamua. Sasa hata tabia za watu zile ambazo hazitokani na kuzaliwa kwa maana ya vinasaba zinasababishwa na ulimwengu wa roho, watu waweje. Ndio maana mfano mdogo, uhuni unaofanyika chuo kikuu kimoja na kingine ni tofauti, japo wote ni uhuni. Kwa sababu yule mfalme wa anga, kuna mwingine kazi yake amepewa watu tu wawe walevi tu, wengine tu wawe maskini tu, wengine tu wafe wafe tu, mwingine tu hivi na hivi. Na utazigunduaje sasa? Usiniulize swali, nikupe jibu sasa. Utazigunduaje? Utagundua maisha ya watu wanaoishi kwenye lile eneo wanateswa na roho gani. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Utajua kitu gani kinawatesa wale watu, utagundua kuna roho gani inatawala. Na kwa taarifa yako sema ehe. Sema ehe. Ili ufanikiwe katika vita vya ulimwengu wa kiroho, lazima ulitambue hili na upambane nazo zile roho, unaanza kuzikata moja baada ya nyingine, ndipo mpenyo unapatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Si mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa Mtume pale anasema hapo zamani, maana yake mwanzoni tulikuwa tunaishi hivyo, sasa hatuendi kwa kuishi namna hiyo. Tunaishi tofauti. Tunaishi maisha mengine, sio yale ya kuongozwa na mfalme wa anga. Unasema vijana wetu siku hizi bwana wameharibika kweli. Sio wameharibika, mfalme wa anga ameamua wengi wawe mashoga. Kwani imetoka wapi? Na dunia si ile ile.
Makabila si yale yale, Tanzania si ile ile, dunia ni ile ile, lakini mfalme wa anga ameamua. Sasa kama kanisa, na sisi lazima tumwambie Kristo aliyefufuka, tumwambie mfalme wa anga, shuka chini, acha watoto wetu watakuwa huru katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna wengine wanapewa kumwaga roho za umasikini, kuhakikisha kwamba watu hawasongi mbele, hesabu yao inakuwa ya kijeshi. 1, 2, 3, hakuna 4. Ukifika tu 3 unarudi tena 1. 1, 2, 3, 1. Ndio mwisho, ndio hesabu ya jeshi kwenye gwaride. Kuna wengine wamewekewa hapo, utakula vitumbua kidogo, utavaa kasuti kamoja, baada hapo unarudi tena pale pale. 1, 2, 3, 1. Utalalamika, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mtu amekukamia. Sikutishii na kueleza, usilale. Hamjanielewa, nikupe story moja siku moja. Kuna siku moja kulikuwa na mashindano ya wanyama. Sawa? Mashindano ya nini? Na mashindano yenyewe ni kukimbia. Wa kwanza, kuna mshindi anatakiwa mmoja tu. Na mshindi huyo atakimbia, akifika kwenye kiti hicho, kuna kiti kimeandaliwa, atakaa. Akishakaa ndo mshindi huyo huyo, hakuna mshindi wa pili wala watatu, ni mmoja tu. Sasa wakaitwa wanyama, jamani kuna mashindano njooni, sawa, wakaenda. Sasa unaweza kupiga mahesabu wanyama walioenda. Ndani ya hiyo listi kulikuwa na nani? Na simba kama kawaida, mzee wa msitu. Si unajua eh? Alafu swala naye kucheza mbali, alikuja naye kwenye mashindano. Duma, unamfahamu Duma anayekimbia kuliko wanyama wote? Naye alikuwemo kwenye mashindano. Walikuwepo wanyama mbalimbali, kina tembo walikuwepo hapo. Lakini kuna jamaa mmoja yeye huwa anasemaga hivi, niende au nisiende? Ngoja niende. Hivi niende au nisiende? Ngoja niende. Naye alikuwemo, anaitwa nani? Kinyonga alikuwemo na yeye. Kinyonga naye akahudhuria. Sasa wanyama wakamcheka kama unavyomcheka wewe, wakamcheka, jamani Kinyonga naye acha utani bwana. Mwendo wako wenyewe, niende au nisiende? Ngoja niende kidogo. Niende au nisiende? Ngoja niende. Sasa mashindano haya ni ya kukimbia, sio ya kujibadilisha rangi. Wewe Kinyonga wewe, sio ya kubadilisha rangi, ni ya kukimbia, na mshindi ni mmoja tu. Akasema na mimi nimo na nitashinda leo. Kwa wakakaa kwenye mstari. Haya, kaa kwenye mstari, simama tayari. Kinyonga naye wanamcheka, yumo. Kinyonga alikuwa mjanja sana. Akasogea karibu na simba. Akajua simba ni mtaalamu wa hila kama timu za Uarabuni. Zikishindwa uwanjani zinatumia hila za pembeni mpaka wapate ushindi. Si unaelewa? Na simba naye ndo zake. Wakasema okay, nitakaa karibu na simba. Sasa wamesema tukaa tayari, inuka. Kumbuka mshindi kule anayewahi kukaa kwenye kiti. Kwa walichokifanya akaingia kwenye mkia wa nani? Wa simba. Pa! Wanakimbia wanyama, simba akawatishia wengine wakakimbia, simba akakaa na maita, kukaa anasikia unankalia. Kuinuka hivi Kinyonga kawai. Hebu mpongeze Kinyonga. Nikwambie, shetani hana mamlaka. Hana mamlaka kwetu. Ni dhaifu sana, lakini ukimpa lifti anakutangulia, umenikalia. Tupo pamoja watu wa Mungu. Tupo pamoja watu wa Mungu. Lakini mchana wa leo tutaenda kukemea katika jina la Yesu. Tutaenda kushambulia kwa jina la Yesu. Leo lazima kieleweke katika jina la Yesu. Tunamhubiri Mungu aliye hai. Hata kama amekutangulia anasema umenikalia, tunamuondoa. Tunamfurumusha. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamfurumusha mchana wa leo na kitu fulani kinaenda kutokea katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ninachozungumza ni nini? Biblia inasema pepo amtokapo mtu, Yesu anasema pepo amtokapo mtu hukaa pembeni kama vile nzi, anaangalia ile nyumba niingie tena au nisiingie. Kwa hiyo ukiacha mlango kidogo tu anapata lift. Kwa hiyo mara nyingine tunashambuliwa na tumeokoka ni kwa sababu tumeacha mwanya fulani. Lakini hata kama uliacha mwanya na umeelewa hili somo siku ya leo, tutamuomba Mungu aachie katika jina la Yesu na utompa nafasi tena katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Amina. Twende pointi ya tatu. Akarejesha kila kitu chini ya mamlaka ya kanisa.
Akarejesha kila kitu chini ya mamlaka ya kanisa. Akarejesha kila kitu chini ya mamlaka ya kanisa. Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka 23. Mimi nikisomaga mambo ya ulimwengu wa roho, kupambana na wachawi, maombi. Yaani sio kama Biblia nyingine sisomi maeneo mengine, lakini Mtume Paulo ananifurahishaga kweli. Nikimsoma huyu jamaa aliendaga mpaka mbingu ya saba. Ndio maana akasema si hesabu ya kwamba nimekwisha kufika. Maana aliona alifanya kazi kubwa, lakini bado angetamani kufahamu zaidi. Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka 23. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 23. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 23. Tumepata? Kwa sababu tulikuwa Waefeso, nadhani hatuko mbali, tunasoma sasa. Maandiko yanasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao. Akavitia, sikiliza utamu huo, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Ndugu zangu, kazi ya Yesu msalabani sio tu kukusamehe dhambi. Nilisema baada ya anguko la mwanadamu, mwanadamu kuna vitu vingi alipoteza. Kumbuka, mwanadamu alipokuwa bustani ya Eden alipewa ale samaki vizuri, ale nyama vizuri, yaani afanye kazi lakini asitoke jasho, yaani asipambane sana, apate kila kitu. Hata kwa sababu alipoteza, Yesu ni Adamu wa pili. Si unafahamu hiyo? Si unafahamu hiyo? Yesu ni Adamu wangapi? Wa pili. Alipokuja yeye, kuna mambo mengi nizungumza, mojawapo vitu vyote tulivyoibiwa Yesu alivichukua akaviweka chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Kanisa ni nani? Ni wewe na mimi. Sema amina hata kama uamini. Naomba nirudie tena. Yesu kwa mkogo alipokuwa pale msalabani, alijua mwanadamu amenyang'anywa vitu vingi, amenyang'anywa baraka zake, alivichukua. Maandiko tuliyosoma anasema akavichukua vitu vyote akaviweka chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa ambayo ni mwili wake. Na tena pale anajua anasema hivi, macho yenu. Ngoja tusome tena mstari wa 19. Maana wengine mnanishangaa hapo kwa sababu macho yenu yana shida. Ila msije kwenye ile wazungu wanapokuja kuna tangazo pale. Ile haiwahusu, ile ni ulimwengu wa damu na nyama. Hapa ni ulimwengu wa roho. Ndio naenda kufanya operation leo. Mstari ule wa 19, wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho haya ya damu na nyama hayajaona, lakini Paulo anasema macho yenu yatiwe nuru, macho ya mioyo yenu mufahamu utajiri na urithi tulio nao katika Kristo Yesu. Utajiri tulio nao katika Kristo Yesu sio wa kubangaiza, ni wa kula na kushiba. Mbona mtikia amina wachache au? Au mnielewi? Hata kama ikitokea, imani ni kung'ang'ania mpaka kieleweke. Si mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Imani ni kung'ang'ania mpaka kieleweke. Yaani tunapambana mpaka siku ya kufa, unasema sasa kweli nimeondoka na vitu hivi. Lakini maadamu unaishi, usikubali kuishi maisha ya chini. Jamani, msinikasirikie. Umaskini mimi nimewaambia naujua kuliko wewe. Hakuna mtu maskini hapa anaishi maisha haya mimi niliyowahi kuishi, hakuna hapa hata mmoja. Kama unabisha njoo ofisini kwangu nitoe historia yangu na ya kwako. Wewe tajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka hiyo nilikuwa nalalamika sana, lakini leo namshukuru Mungu alinipitisha kwenye kibano. Chakula wiki nzima siku tatu tu. Tena mlo mmoja mmoja. Nguo za kupewa. Wewe nguo uliovaa umepewa hiyo? Nakuuliza wewe, nguo uliovaa umepewa?
Si ya kwako umenunua. Jipigie makofi sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Maana Paulo aliona watu hawajaona jinsi ambavyo utajiri waliowekewa, jinsi ambavyo Kristo aliviteka vitu vyote. Biblia inasema pale vitu vyote. Alisema ni baadhi ya vitu. Amesema ni baadhi ya vitu. Amesema vitu vyote, vyote akaviweka chini ya miguu yake, chini ya mamlaka yake, na amevihifadhi kwa ajili ya kanisa. Kanisa ni nani? Sio hili jengo. Maana tukizidi hapa tunaweza tukalibomoa, na kanisa huwa libomolewi. Ila ni jengo la kanisa. Ndio tunasemaga hivyo. Kwa nini? Ni jengo letu sisi. Ili tukutane hapa, vumbi isituingie, jua lisituchome, ndio tunakaa hapa. Lakini kanisa kimsingi ni wewe na mimi. Vitu hivi vyote vimeweka chini ya miguu ya Kristo, sio kwa ajili ya hili jengo, kwa ajili yetu. Hamjanielewa? Vitumbua vipo ili sisi tule. Ubwabwa upo ili sisi tule. Hamjanielewa? Juisi hizi hawali ng'ombe, tunakunywa sisi. Hamjanielewa? Nasema hivi, kitimoto. Yani acha kabisa. Na limao hivi. I say, sio kwa ajili ya mbwa, ni kwa ajili yetu. Mbwa anatuvizia tu, ni kwa ajili yetu sisi. Hivi nyinyi mnanielewa nyinyi kweli? Mnanielewa vizuri? Hamjanielewa? Nasema hivi, suti. Mbwa hapendezi kuvaa suti, anatakiwa avae mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Suti ukimvalisha mbwa ni kukufuru. Sio nafasi yake. Yeye ameumbwa kukaa hivyo hivyo kama Eden. Lakini sisi tunatakiwa tuvae nini? Suti. Sasa sijasema suti ndio vazi la maana, hapana. Hata mimi baridi tu ndo navaa suti. Lakini muda wa joto huko Morogoro natinga tu t-shirt, shati, ubarikiwe tu. Mimi ni mchungaji bado na mbinguni naenda. Ninachomaanisha ni kwamba nguo zimewekewa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Fedha zipo kwa ajili ya wanadamu. Mbwa hajui kutumia hela. Unajua, usipofunguliwa macho yako ya moyo wako hapa duniani, ukifika mbinguni utakuwa kama Sabasaba. Mwambie jirani yako utakuwa kama umeenda Sabasaba. Unajua Sabasaba inachotokea? Hata mimi hata nane nane hapa. Tunacheza saba hapa. Huwa unashangaa, hi matofali, mashine ya matofali. Mimi na mke wangu tunaweza tukafatua. Naanza kushangaa. Hi, hivi kumbe kuna umeme wa vinyesi. Hi, yani nashangaa tu nikitembea banda hili. Hi, hivi kumbe mkojo wa sungura unauzwa Kenya. Hi, yani unaanza kushangaa tu. Hi, hivi kumbe kuna bata bukini Morogoro hii. Hi, naanza kushangaa. Hivi kumbe kuna kwale unaweza ukawafuga nyumbani, mayai yake ni afya, unabaki tu. Hi, sasa kuna watu watafika mbinguni. Hi, hivi kumbe magari yalienda kwa ajili yangu. Si nirudi duniani tena, lakini duniani kubaya. Hi, hivi kumbe duniani kule itakiwa yani matunda nini mimi nile ni chabange ninapojisikia. Hi, yani jamani kumbe gari itakiwa ili nipande ya kwangu. Hi, kumbe ilikuwa hata ndege imeumbwa kwa ajili yangu itakiwa nipande. Hi, jamani utashangaa kila wakati. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Biblia inasema vyote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Vyote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Na maadamu, sema ehe. Sema ehe. Kati ya sisi, sema ehe hivyo hivyo. Kati ya sisi na watu wa duniani wasiomjua Mungu, nani mwenye ukaribu na urafiki wa karibu na Yesu kati ya sisi na wale? Sasa nini kimetuloga sisi hatuna hivyo vitu? Maana vyote viko kwake. Si mmenielewa vizuri? Mbona muitikie ehe? Vyote viko wapi? Chini ya miguu. Maadamu umetambua leo, Mungu aende kuachilia kwako katika jina la Yesu. Mungu aachilie kila utajiri. Mungu afungue macho yako yatiwe nuru katika jina la Yesu. Cha msingi na cha nasari na cha sekondari, macho yako yatiwe nuru. Nasema cha nasari, cha chekechea na cha msingi na cha sekondari na cha chuo kikuu, macho yako yatiwe nuru. Mbona muitikie amina? Macho yako yatiwe nuru, hilo tu. Mwambie jirani yako hilo tu. Macho yako ya mioyo yatiwe nuru, upate kujua urithi na utajiri tulio nao katika Kristo. Tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Sasa kama tumeketishwa pamoja naye na viko chini ya miguu yake, tunachomoa tu. Fanya hivi, tunachomoa tu.
Tunachomoa tu. Tunachomoa tu. Sasa usiishiwe imani. Unajua wengine mnasema mchungaji haya anayosema anahubiri tu muda uende. Najua. Sasa nikwambie, sihubiri muda uende, ndio ujumbe wa Mungu unavyosema. Bwana Yesu apewe sifa. Ila Mungu sasa alivyokuwa mstaarabu, hawezi ghafla wote Bethel tuna magari, tutapaki wapi? Tupo pamoja? Haiwezekani kesho tu wote tuna magari, tutapaki wapi? Mchungaji wa utawala, tutapaki wapi? Yaani Jumapili ijayo tu kila mtu ana gari lake hapa. Tunapaki wapi? Hata huo uwanja utoshi huo shangazi. Huo uwanja utoshi. Kwa hiyo Mungu anaanza tu, huyu namwambia nampa shamba kwanza. Huyu nampa nyumba kwanza. Huyu nampa gari. Huyu nampa hiki. Huyu nampa. Sasa wewe sio kwa kupata hicho sema, mimi Mungu ameniandikia. Achana na hizo imani potofu, hizo imani potofu. Kwamba Mungu mimi ameniandikia tu hapa tu, ameniandikia, kaandika wapi? Lini? Aliandika lini? Ulisoma lini? Kama umeandikiwa hivyo. Muulize jirani yako, uliandikiwa lini? Na umesoma lini? Hii tuliyosoma leo inapingana na wewe. Hayo uliyosoma maandiko ya kwako, ya ukoo wako. Lakini kwa Mungu ameandika urithi wa vitu vyote chini ya miguu ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna aliyezaliwa tajiri. Utajiri unapatikana tukiwa duniani, na tukiondoka tunauacha duniani. Kwa hiyo kazi yake ni duniani. Hamjanielewa? Ukipewa soda ukiwa umepanda gari, unainywea kwenye gari, kushuka nayo ni ushamba. Mnanielewa? Umepanda basi la kwenda Mwanza au Mbeya, napataga mara nyingine na mimi. Si kwa nini magari ya Tanga hamna, si kwa nini? Nitawashauri nao. Ila ukienda Moshi huko Arusha, gazeti, pipi, na soda baridi. Kwa hiyo ukipewa ile mstaarabu unakunywa mle mle, ukishuka unaacha mle kwenye, ndio maana wanawekaga vyombo vya kutupia pale. Na sisi pia magari, nyumba, wanyama, mashamba ni hapa, mbinguni hamna. Tukiondoka tunaacha hapa hapa kwenye dustbin ya duniani. Kule tunaondoka na mwili mwingine, tuna enjoy vitu vingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama vipo duniani tunavitumia duniani, tunavichangamkia duniani. Mimi navipenda. Shida ni kupenda pesa, yani ndio kipaumbele, lakini vitu hivi vimeumbwa kwa ajili yetu. Sio tunapenda, vimeandaliwa kwa ajili yetu. Jipe moyo mtu wa Mungu. Nasema jipe moyo mtu wa Mungu. Jipe moyo mtu wa Mungu. Tutamuomba Mungu mchana wa leo aendelee kung'ang'ania mpaka kuna siku moja Mungu ataenda kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini la nne naenda kumalizia. Alafu muda leo unakimbia. La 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 la. Hey. Acha kabisa. La nne, tumehamishwa katika ufalme wa giza. Tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza. Tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza. Kazi mojawapo aliyofanya Yesu ni kutuhamisha kutoka katika ufalme wa giza. Hii point itakuwa nyepesi kuielezea kwa sababu tayari nimezungumza mambo kadhaa pale mwanzoni yanazungumzia hii tunavyohamishwa tunatoka kwenye ulimwengu gani huu. Tumehamishwa kutoka katika ulimwengu wa giza. Fungua Kolosai, na leo namwangalia Paulo tu. Kolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Tasoma mpaka ule 15. Wakolosai 1:13 mpaka 15. Naomba nisome. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ngoja nisome mistari miwili, 13 na 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kishasamehewa dhambi, umewekwa huru. Lakini anasema alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza. Maisha tunayoishi kabla ya kuokoka tunakuwa gizani.
Tunakuwa katika hali ya kutokuelewa. Lakini ashukuriwe Mungu, anasema Yesu Kristo alipofufuka, alipokubali kufa, akafufuka upya na kulijenga kanisa lake, kitu alichokifanya kimojawapo ni kutuhamisha kutoka katika ufalme wa giza na kutuhamishia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na nikupe siri, kutoka ufalme wa giza kwenda ufalme wa mwana wa pendo lake, hapa katikati hakuna mawasiliano. Ni falme mbili ambazo zinapingana. Na ufalme wa giza ni ufalme ulioshindwa kabisa, hauna mamlaka tena katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kiingereza anasema we were, sasa sikiliza Kiingereza kidogo. Sinamalizia leo, ngoja niongee na Kiingereza. Anasema, anatumia neno translated. Ukiona neno translated maana yake nini? Ushakuona wangapi mmeshawahi kuona mlimao unageuzwa kuwa mchungwa? Ushawahi kuona? Nyosha mkono kama ushawahi kuona. Mlimao unageuzwa kuwa mchungwa. Inua mkono juu. Ehe, shusha mkono chini. Sasa anapozungumzia neno translated, maana yake kule kuhamishwa pale, maana yake ni nini? Ulipookoka ulibaki Morogoro, si ndio? Au ule mkoa haukuhamishwa, ule mkoa ulibaki yule yule. Hata ndoa hatukuambia acha huyo mwanamume au huyo mwanamke, ulibaki na ndoa ile ile. Kilichotokea ni kwamba mlimao umegeuzwa kuwa mchungwa mtamu kama wa Muheza. Bwana Yesu apewe sifa. Kama machungwa ya Matombo. Maana yake mtu ambaye alikuwa mbaya amegeuzwa upya, kubadilishwa kuwa mtu mzuri. Kitu kibaya kimebadilishwa kuwa kitu kingine. Maana yake umetoka katika utawala mwingine ulikuwa na kuongoza, sasa umebadilishwa, umekuwa mtu mwingine. Biblia inasema ile barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 5 mstari wa 17 anasema, tazama mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Maana yake mlimao uchungu wake haupo tena, ni mtamu kama chungwa la Matombo. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kama ulikuwa ni mtu mwenye laana, uliyelaanika, laana mpaka pumzi yako ni laana tupu, mpaka ukipumua laana. Kinyume chake ni kwamba umebadilishwa, kila ukipumua ni baraka, kila ukisema baraka. Mimi ndio maana usinishangae natumiaga Bwana asifiwe na ubarikiwe. Yaani najua mimi nikitamka baraka tu nabarikiwa. Kazi yangu mimi nimeumbwa kubariki wengine. Ndio maana natumiaga zote hizo. Bwana asifiwe, ubarikiwe sana. Ubarikiwe. Maana yake nilikuwa mtu wa laana katika ufalme wa giza. Sasa nimebadilishwa kuwa mti mwingine, kutoka mzabibu mwitu kuwa mzabibu mwema. Kwa hiyo natoa kilicho chema ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi. Unajua wana wa Israeli walipotoka Misri wakiwa njiani, yani ahadi kwenda Kanaani, lakini mawazo yao yote wanawaza Misri. Ndio maana nakutana na changamoto, wanasema hivi, Musa, kule Misri hakukuwa na makaburi wewe na kimbelembele chako. Hiyo nimeongeza mimi. Hakukuwa na makaburi kule. Singetosha sisi tufe kule. Maana yake nini? Wamehama kule kama ulivyohamishwa wewe, ila mawazo yako wapi? Misri. Kwa hiyo kuna Wakristo wengine wale wa ibada ya kwanza na ya pili wameokoka, ni wabarikiwa, wamebadilishwa, lakini mawazo yao sisi mafukara kwetu. Sisi bwana, kwa kweli yani maisha yenyewe magumu. Morogoro hii, Morogoro ngumu kaa jiwe. Yaani sisi maisha yenyewe haya kwa kweli. Yaani leo afadhali ya jana kila siku. Maisha kweli. Kwa kweli tunaishi tu tunapumua. Yaani ni jitu liko wapi? Liko jangwani linaelekea Kanaani, lakini mawazo yake yote yako wapi? Misri. Kuna Wakristo wengi, nimesema sio nyinyi, ibada ya kwanza na ya pili. Ya tatu hapa mnawaza kubarikiwa tu. Kwa sababu macho ya mioyo yenu yametiwa nuru. Macho ya mioyo yenu yametiwa nuru. Mnawaza kubarikiwa. Unajua mwanadamu awazavyo, Mithali anasema hivi, mwanadamu awazavyo ndivyo alivyo. As the man thinketh so is he. Mwanadamu na mawazo yake huwezi kuwatenganisha. Mnanibishia nini? Wewe ulivyovaa leo umependeza, hujapendeza ni juu yako. Pepo hahusiki wala Mungu hahusiki, ni mawazo yako. Mungu anahusika hapo? Si uliwaza, ulipigiwa pisto uvae hivyo? Nguo si unazo nyingi? Nguo si unazo nyingi? Mnabisha nini? Nyumba uliojenga iwe ni ndogo iwe ni kubwa, ni mawazo yako. Kwani ramani ulilazimishwa hiyo? Kwa hiyo inaonekana jinsi ilivyo kutokana na nini? Mazao yako. Sema ehe, nikumalizie dozi. Nikupe na kidonge.
Maisha yako yanachukua 75% ya mawazo yako, huna wa kumlaumu. Unabisha nini? Hata mke ulishikiwa pisto, si ulimchagua mwenyewe? Kwa hiyo awe mzuri au mbaya, malizia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Biashara hii ni ngumu, ni mbaya, unamlaumu nani? Kwani ulishikiwa pisto? Si mawazo yako. Ndio maana nasema maisha yako yanachukua 75. Tunayaona jinsi yalivyo kutokana na nini? Mawazo yako. Ndio maana Mtume Paulo anasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, maana hayo ndio. Mnabisha nini? Biblia inasema hivi, anasema kwamba taa ikizimwa mtu hawezi kuona njia, si ndio? Si ndio jamani? Na macho yetu ndiyo taa, yanawasiliana na mawazo, yanatekeleza kazi unayofanya, mke, hata watoto ulio nao uliamua mwenyewe. Nani alikutuma? Ulishikiwa pisto umpate huyo? Kushikiwa pisto ni mawazo yako, uliwaza ngoja niende nikampate. Hata kama ukupanga, lakini ulifanya tukio la kumpata. Uongo kweli? Uongo kweli? Ndio maana nikichambua hapa huna wa kumlaumu. Nipigie makofi basi. Bwana Yesu apewe sifa. Muda umeisha, simameni. Simameni. Hallelujah. Umehamishwa. Kama umehamishwa, usirudishe tena mawazo kule ulipohama. Usirudishe mawazo kule ulipohama. Angalia kule mbele unapokwenda. Changamoto zipo na zimewekwa ziwepo, zitusaidie sisi kwenda hatua nyingine kubwa. Wewe ni shahidi, kuna mapito uliyopitia ulisema hapa sivuki, lakini hatimaye umevuka. Uongo kweli? Hata hilo utavuka tu katika jina la Yesu. Nasema hata hilo utavuka katika jina la Yesu. Naomba wanakwaya msaidie kuimba pambio hii. Wanakwaya ambao mnaweza mkaimbisha kama Walawi, kwa niaba ya Walawi. Pambio inasema niguse tena. Nitaanzisha, japo sauti yangu ni ya vibration, nitaanzisha ili mjue niguse tena ni upi. Na wewe funika macho yako pale ulipo kitafakari ujumbe huu. Tunapomalizia sadaka ya pekee katika somo hili, tukiangalia sadaka ambayo Mungu mwenyewe ameitoa kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Sadaka tuliyoambiwa sisi ni ndogo sana kulinganisha Mungu aliyoitoa. Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse. Tuimbe.
Come on, Christoph. Hallelujah. Yeah. Mwambie Yesu.
Baba wa mbinguni, nasimama mbele zako, naleta mahitaji yangu, sijiwezi Baba, nilienda mahali pote, sikupata msaada, nategemea kwako leo, uniguse tena Bwana.
Hallelujah. Yeah. Nakuomba Bwana, niguse tena, usinipite Mwokozi. Gusa mayatima na wajane wanaosumbuka usiku na mchana, gusa na vijana wanaofungwa na dawa za kulevya, uturehemu Yesu, twakutegemea Bwana wetu, unapogusa wengine wote leo, usinipite, usinipite.